Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedi kupitia simu namba 0765535982. Ukiongelea historia ya mpira wa miguu, lazima utaje majina ya watu kama Pele au Diego Maradona. Lakini katika biashara ya madawa ya kulevya, itakuwa utovu wa nidhamu na kukosa weledi kuto kumtaja Pablo Escobar. Mtu huyu hahitaji utambulisho, kwani maisha yake yameongelewa kuanzia kwenye vitabu, documentaries na hata filamu. Sasa kwenye filamu kuna waigizaji kadhaa ambao wamewahi kupata nafasi ya kuigiza maisha ya Pablo Escobar, na kati ya hao ni yule ambaye ameonekana katika tamthilia Narcos. Tamthilia hii ilipata umaarufu sana na kufanya watu wengi kufahamu zaidi maisha ya Pablo Escobar. Hivyo leo nimekuletea historia ya mwigizaji huyu na utashangaa mambo mengi kuhusu maisha yake. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kwa wale ambao walitazama tamthilia ya Narcos na wakatazama filamu nyingine kuhusu maisha ya Pablo Escobar, bila shaka watakubaliana na mimi kwamba muigizaji Wagner Moura amefanya kazi nzuri pengine kuliko waigizaji wengine. Na hii haikuwa bahati mbaya, ilitokana na maandalizi ambayo mwigizaji huyu aliyefanya. Kwa waliomwona mwigizaji huyu kwa mara ya kwanza katika tamthilia ya Narcos, wanaamini kabisa nyota huyu ni raia wa Colombia, lakini wacha nikushangaze kwa kukupa historia yake kidogo. Wagner Moura alizaliwa mnamo tarehe 27 Juni mwaka 1976 huko mjini Salvador nchini Brazil. Kwa maana nyingine, nyota huyu si Mkolombia bali ni Brazil. Kabla hatujaendelea na historia ya maisha yake, wacha tuongelee kidogo mambo mengine yanayomhusu yeye na tamthilia Narcos na namna alivyoweza kumuigiza Pablo Escobar kiwango cha watu kumkubali. Katika mahojiano aliyowahi kufanyiwa na Los Angeles Times, Wagner alidai kuwa kwanza kabisa hakuwahi kufuatilia lolote kuhusu Pablo Escobar. Yeye pia alikuwa akifahamu juu juu kama ilivyo watu wengine. Jambo analokumbuka ni kuona picha ya mtu mnene aliyefia kwenye paa la nyumba. Sasa baada ya kuambia wataigiza katika tamthilia hiyo ambayo inahusu maisha ya Pablo, picha ya kwanza iliyomjia kichwani ni ile ya Pablo akiwa amelala bila uhai juu ya paa. Na hapo hakuwa akiongea Kihispania hata kidogo, kwa sababu yeye ni Brazil na Wabrazil wanaongea Kireno. Hivyo yeye binafsi akaamua kufanya jambo la ziada ambalo litamfanya avae uhalisia wa maisha ya Pablo Escobar. Hivyo Wagner Moura anadai kabla ya mtu yoyote katika crew ya filamu kwenda Colombia, yeye alitangulia miezi 6 kabla, na hakwenda huko kutalii, bali alienda kujifunza maisha ya watu wa Colombia na kusoma kwa kina historia ya Pablo Escobar. Haikuishia hapo, akaamua kwenda mpaka shule kujifunza Kihispania ili aweze kuongea vizuri lugha hiyo katika tamthilia. Anadai akiwa huko alisoma kila kitu kumhusu Pablo. Pia alijifunza historia ya Pablo kutoka kwa watu walioishi wakati wa uhai wake. Hii ilimfanya kufahamu mambo mengi sana kuhusu Pablo. Hivyo alipoanza kuigiza, aliweza kuvaa uhusika kwa hali ya juu sana. Anadai baada ya kurekodi msimu wa kwanza wa tamthilia hiyo, ilimbidi aanze kula vitu vya kunenepesha ili muonekano wake uwe kama Pablo alivyokuwa kipindi cha mwisho cha uhai wake. Kutokana na ulaji huo, alifanikiwa kuongeza uzito kilo 18. Moja ya sini ambayo hatakuja kuisahau na anadai ilibeba hisia kubwa sana ni ile ya Pablo Escobar kuuawa mwishoni. Anadai sini hiyo walirekodi katika sehemu ile ile ambayo Pablo Escobar aliuawa, na walifanya kila kitu kwenye uhalisia mpaka sehemu ambayo Pablo aliangukia ndiyo sehemu mwigizaji huyu alianguka. Hivyo anadai wakati wanarekodi kila mtu alikuwa makini na walikuwa na hisia sana kwenye sini hiyo. Kutokana na uigizaji wake wa hali ya juu, watu wengi hawakuwahi kuamini kuwa Wagner Moura si Mkolombia na wala hakuwa akijua kuongea hata neno moja la lugha hiyo. Wagner anadai anafahamu Pablo alikuwa mtu muhimu sana huko Colombia, hivyo wa Colombia kuona historia yake inachezwa na mwigizaji kutoka Brazil ingeweza kuwakasirisha sana. Hivyo ilimbidi aweke bidii sana ili wasione utaifa wake, bali waone namna alivyovaa uhusika kumwigiza Pablo, jambo ambalo alilifanya vizuri sana. Sasa turudi kwenye historia ya maisha yake. Kama nilivyokueleza kuwa nyota huyu alizaliwa Brazil, japo hivi sasa anaonekana kwenye kazi nyingi huko Hollywood. Hii haina maana kwamba alianzia kuigiza huko tangu zamani. Baba yake alikuwa mwanajeshi huko Brazil. Hii ilifanya familia yao kuishi kwa kuhamahama, lakini wakati wote Walikuwa ndani ya mipaka ya Brazil. Mapenzi yake na masuala ya uigizaji yalianza baada ya kuhamasika na rafiki zake ambao walikuwa wakisomea uigizaji, na yeye akaanza kuigiza ili tu awe sawa na rafiki zake. Lakini hakuwa amewaza kuja kuwa mwigizaji hapo baadaye mpaka pale alipoanza kuwafuata rafiki zake. Hivyo katika miaka ya 90 Wagner akaingia kusoma masuala ya uigizaji na baadaye akaanza kuigiza jukwani katika majumba ya sinema. Wakati anaendelea na hayo, alianza kusoma uandishi wa habari na alipomaliza akafungua kampuni yake ndogo ya matangazo ambayo pia ilikuwa ikiwaunganisha waigizaji wadogo wadogo na majumba ya sinema. Kwa bahati mbaya sana kampuni hiyo ikafa. Hata baada ya kampuni yake kufa, Wagner aliendelea kwenda kwenye usahili mbalimbali akitafuta nafasi ya kuigiza. Baadaye akaja kupata nafasi ya kucheza katika igizo la jukwani ambalo lilifanya vizuri sana. Mchezo huo ulifanya vizuri katika mji waliokuwa wakiishi. Baadaye wakaanza kutembea miji mbalimbali mikubwa ili kwenda kuigiza, na katika msafara huo waliweza kufika katika majiji kama Sao Paulo pamoja na Rio de Janeiro, ambako pia watu waliopokea vizuri sana. Hii ilifanya Wagner akapata umaarufu fulani nchini kwao, na si yeye tu bali pia marafiki zake ambao nao mpaka hivi sasa ni waigizaji wakubwa sana huko Brazil. Kutokana na mafanikio yake katika uigizaji wa michezo ya jukwani, Wagner alianza kupata nafasi katika filamu na tamthilia mbalimbali nchini kwao, na hiyo ikawa safari yake kufikia kwenye umaarufu nchini Brazil. Nyota huyu mpaka sasa anazungumza vizuri lugha tatu. Anaongea Kiingereza, Kihispania ambacho alijifunza wakati wa tamthilia Narcos akicheza kama Pablo Escobar, na lugha yake mama ambayo ni Kireno. Licha ya muonekano wake wa kizembe, Wagner ni mtaalamu wa michezo kadhaa ya mapigano ikiwemo Brazilian Jiu-Jitsu pamoja na Muay Thai. Mpaka hivi sasa nyota huyu ana watoto watatu ambao amezaa na mwandishi wa habari na mpiga picha aitwaye Sandra Delgado. Wawili hao walikutana wakiwa chuo, lakini hawakuanza mahusiano mpaka walipomaliza masomo yao. Baada ya mahusiano ya muda mfupi, Wagner alimwomba Sandra wahamie wote jijini Rio de Janeiro na Sandra akakubali, na huko wakaanzisha maisha mpaka hivi leo. Lakini wawili hawa hawajafunga ndoa kwa sababu hivi sasa Wagner amekuwa akiigiza filamu Brazil pamoja na Hollywood. Wawili hawa wana makazi sehemu zote mbili, yani Brazil pamoja na nchini Marekani. Mwaka 2010 Wagner aliigiza katika filamu iliyoitwa Elite Squad namba 2. Filamu hiyo ilifanya vizuri sana. Sasa mwaka 2013 ilimpa nafasi ya kuingia Hollywood, na hii ni baada ya ajenti wake anayesimamia kazi zake na kumtafutia kazi za nje kuwaonyesha filamu hiyo waandaaji wa filamu Hollywood, ambao walikubali sana uwezo wa Wagner. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza akapata nafasi ya kuigiza katika filamu iliyoitwa Elysium, na huo ndio ukawa mwanzo wa kupata nafasi Hollywood. Kutokana na uwezo wake mkubwa, nyota huyu anatabiriwa kuja kufanya maajabu makubwa huko mbeleni. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.